Cha Simba ni cha kawaida eh? Yaani ni cha kawaida mno, ila kocha anavyokifanya ukikutana nacho uwanjani unaweza kufikiri kikosi ni cha hatari, ila kile kikosi cha Simba ni cha kawaida. Kwa hiyo kikipata wachezaji kama hao,
Kikosi cha bilioni 7 unasema cha kawaida mwana Simba?
Hapana, unajua kikosi kinaweza kawa cha hela nyingi, lakini kawa na wachezaji wa kawaida. Zitakuwa ni ngumu zaidi ya hizi ambazo tunazicheza, ambayo itamhitaji akitoka Jean Charles Ahoua aingie zaidi ya yule, au akitoka huyu mwingine aingie Jean Charles Ahoua, sio aingie Awesu Awesu. Awesu Awesu ni mzuri, lakini bado kuna game ambazo zitakuja ambazo ni ngumu
Kwa mantiki hiyo kikosi cha Simba bado.
Bado. Kwani sishawahi kusikia tumesema tumemaliza? Kwambia nikipata wachezaji hawa ambao wewe mwenyewe baadhi ushawasikia, nikiwapata hawa nadhani hapo nitakuwa sina kinyongo tena na nyinyi. Kwa hiyo na bosi kashalipokea, zimebaki siku chache tu, kikaribia dirisha dogo, maombi yake yafikishwe mezani, kazi iishe. Baada ya mechi ya Simba na Bravo tukutane pale. Simba kama hajamnyosha zaidi ya goli 4, tukutane pale, ni dai shilingi 10,000 nakupa hiyo, sio ya kuuliza. Itunze hii, kama nikikwepa kwepa utaniambia. Bravo asipokufa goli 4 kwa Mkapa, nitafute pale nitakupa 10,000 ya soda.
Yes, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika michezo ya kimataifa ambapo kesho Young Africans atashuka dimbani, lakini siku ya Jumatano mnyama Simba akiwa anashiriki katika kombe lake la shirikisho, na yeye atakuwa katika dimba lile lile la kwa Mkapa. Wenyewe wana Simba wanakwambia pale hatoki mtu. Mbele yangu hapa nipo na Boban, shabiki kinakinaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Boban, habari yako kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa kama unavyoniona.
Ndio.
Niko sawa sawa kabisa.
Watoto wa mtaani wenyewe wanakwambia kitaa kimekulea. Tupo mtaani kwenu leo.
Kwanza nashukuru na niwape pongezi kufika mtaani kwetu. Lakini pia umenipa heshima kubwa kwa sababu mpaka endapo mpaka baadhi ya marafiki zangu ambao wananisapoti wakiona kwamba mpaka leo hii mmenifuata nyumbani mtaani kwangu, basi ni swala la kujivunia zaidi.
Ndio.
Kabisa.
Boban, timu yako ya wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa ipo katika maandalizi ama tunaweza kusema katika zile hamasa kuelekea katika mchezo wenu wa siku ya Jumatano dhidi ya Bravos. Wewe kama shabiki wa Simba, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako, mwenendo wake katika ligi kuu Tanzania bara, mpo pale juu kileleni, unaionaje timu yako kuelekea katika michuano hiyo ya shirikisho?
Nadhani kwanza kwa sasa hivi kwenye upande wa ligi, kwenye upande wa ligi kwa sasa hivi nadhani kuna namna moja ama nyingine ambao kwa sasa hivi tunapumua. Yaani kiufupi kwenye upande wa NBC sasa hivi kuna namna fulani tunapumua, na hiyo tunapumua kwa sababu gani? Yaani tuna hali fulani ambao mpinzani wetu mkubwa kwa sasa hivi ana mmomonyoko wa kikosi chake. Kwa hiyo inatupa advantage kubwa kwa sasa hivi kujiamini kukaa pale kwenye msimamo, na sidhani haraka haraka kama kutatokea na uwezekano wa kushuka hivi karibuni, sidhani. Kwa hiyo inaweza nikaiona, inaweza ikawa safari ya moja kwa moja mpaka Simba kuchukua ubingwa wa NBC.
Ndio. Mpaka Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Tambo zenu wana Simba bado mapema sana hizi.
Yani hii inatuonesha kwa sababu unajua tunakuwa kwenye ligi ya NBC nadhani wapinzani wakubwa wanajulikana ni wawili tu. Akitokea mmoja basi amesogea, lakini sio kwenye nafasi yake. Sasa nikimwangalia mpinzani wangu ambaye ni Young Africans kwa sasa hivi hayuko sawa, bado ana mambo ambayo yani kiufupi pale kwenye cabinet yake haiko sawa, kwa njia ya saikolojia ya wachezaji baadhi tayari ishakuwa haiko sawa. Saikolojia ya viongozi wenyewe kwa sasa hivi bado yani pameanza kuwaka moto. Kwa hiyo hiyo inanipa mimi advantage kubwa ya mimi kuzidi kushikilia nafasi ya kwanza.
Ndio. Yanga kesho anacheza klabu bingwa barani Afrika, inaenda kukutana sasa na Al Hilal Omdurman. Namna ambavyo kikosi cha Yanga kilivyo, unawaona wakitoboa mbele ya kocha Ibenge?
Kwa kweli Yanga mchezo wa tarehe 26 nawapa asilimia 60. Na nawapa asilimia 60 kwa sababu yani nayaona matokeo yake, sidhani kama atakuwa matokeo ambao unaweza ukaenda moja kwa moja kusema kwamba anaweza kumfunga Real, kutokana kwamba sasa hivi hata Yanga tu yani tukili yani tuongee tu ule ukweli, Yanga sasa hivi hayuko sawa. Yani hayuko sawa kwa sababu kipindi ambacho upo Yanga sasa hivi cha mmomonyoko wa viongozi ndio kipindi hicho hicho ambacho mimi Simba Sports Club nishapitia. Timu inapokuwa tayari inakuwa na maamuzi ya kufukuza fukuza na kuweka vitu vipya, Inachukua muda mrefu sana, japokuwa waliotoka ni viongozi sio wachezaji, lakini wale wale viongozi, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaelewana nao. Unajua kila mchezaji anakuwa na kiongozi ambaye anavutiwa naye. Pale pale kuondoka kwa Gamondi, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamefurahi. Kuondoka kwa Gamondi, kuna wachezaji baadhi ambao hawajafurahi. Kwa hiyo pia inampa tena taswira nyingine mchezaji kuanza kumuonesha tena, amuoneshe nini kocha mpya aliyeingia ili aweze kumwamini. Nafahamu kitu tunapokuwa kwenye mashindano. Unajua wachezaji wapo katika staili moja. Kwa sasa ambao tumecheza mpira tunafahamu anapokuwa anakuja kocha ambaye ni mpya, mchezaji unatafuta namna nyingine ya kucheza ili umvutie kocha. Sasa katika ile namna ya kutafuta unaweza ukajikuta umekosea au umewin, lakini yote kwa yote mimi namwombea mtani wangu Yanga kesho, kama Mungu akimjalia basi aweze kushinda, kwa sababu hii ni michezo ya kimataifa. Kama atashinda itanifurahisha zaidi, lakini kama atafungwa nao pia ni matokeo. Ila kiufupi sioni Yanga kesho kushinda kwa kweli, nisidanganye.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema nyinyi baadhi ya mashabiki wa Simba mnaungana na Al Hilal ili mradi wao wapoteze.
Hiyo si mashabiki. Unajua mashabiki bana, tupo katika namna moja ama nyingine. Kiufupi Yanga akishinda nitafurahi, ila akifungwa nitafurahi zaidi, kwa sababu ndio utani ulivyo. Kwa hiyo kiufupi nisije nikajikuta sana nikajikuta mimi mzalendo sana, hapana, kwa sababu hata uzalendo walishindwa wao. Kwa hiyo kiufupi Yanga kama atafungwa hasa, lakini kuungana nao mimi nitaungana nao pale Benjamin Mkapa, huku nashangilia huku nikizomea. Kwa hivyo, kwa sababu ni mchezo ambao mimi kwangu mimi hautakuwa unanihusu sana kiasi hicho. Mimi mchezo wangu ni wa tarehe 27, naanza kupiga kura kwanza kuchagua kiongozi wangu wa serikali za mitaa, nikishatoka hapo niko free naenda kushangilia mnyama akiwa na nguruma pale Benjamin Mkapa.
Bravos wanakuja leo.
Nadhani wale kiwango chao hakinitishi sana, ila isipokuwa kunitisha kwao ni kwamba wao wenyewe wanakuja wamekoki mitambo yao yote, kwa sababu wanajua timu wanayokuja kukabiliana nayo ni kubwa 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 kuliko Bravo wenyewe. Kwa hiyo hiyo pia inanipa mimi hofu kwamba hawa wanajua kabisa wanakuja kukabiliana na timu ambao ni kubwa, na wanafahamu kwamba sisi michuano ya CAF Confederation ya shirikisho tumeingia tu katika bahati mbaya, sio yani haikuwa dhamira yetu. Kwa hiyo wanafahamu kwamba hao kuwapo kushirikisho sio kwamba ni wabovu, hapana, ila isipokuwa hawa kwa wabovu ni mifumo tu ambayo imekuwa hivyo, lakini hawa ni wakubwa. Yani wanafahamu hilo Bravo wenyewe kabisa.
Ndio Tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Majina yamekuwa ni mengi sana yakihusishwa na timu yenu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Hivi karibuni tetesi za Faisal Salum kuja ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua alihusishwa, lakini pia kuna kiungo kutokea kule Algeria anahusishwa na ndani ya Simba, lakini kuna Mpanzu ambaye ndani ya dirisha dogo anaenda kuingia rasmi.
Mpanzu yeye kwanza katika miongoni mwa watu tunaowataja wewe unamwacha kwa sababu ashakuwa mali yetu tayari. Yule pale hata alale amke bado najua kwamba Mpanzu ni mali ya Simba. Hao wengine sasa kina Faisal, Pacome, akina nani? Hao sasa ndo ambao tupo katika mchakato, kwa sababu mpaka leo hii Pacome hajaongeza mkataba pale Young Africans. Kwa hiyo tutamwangalia angalia kama atatufa, lakini kama ataondoka, unajua performance ya Pacome imeshuka. Imeshuka kwa sababu na sijajua ni kwa sababu gani, ila nadhani kuna namna moja ama nyingine ambayo imesababisha kushuka, lakini nadhani akitua pale Simba Sports Club akakutana na Jean Charles Charles Ahoua akawa anazipokea zile pasi za Debora Fernandes Mavambo, basi anaweza akawa mzuri zaidi ya vile alivyo, kwa sababu mimi nikiangalia kabisa kiwango cha Pacome kuna asilimia fulani hivi imeshuka. Kwa kama Simba itapendezwa nao, nadhani akimchukua itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu pamoja na kikosi cha Simba Sports Club, kwa kwanza cha kwanza tukiri kwamba Fadlu ni kocha mzuri sana. Ujue kikosi cha Simba, dada yangu, nikwambie tu kweli, kikosi cha Simba ni cha kawaida eh? Yaani ni cha kawaida mno, ila kocha anavyokifanya ukikutana nacho uwanjani unaweza kufikiri kikosi ni cha hatari, ila kile kikosi cha Simba ni cha kawaida. Kwa hiyo kikipata wachezaji kama hao,
Kikosi cha bilioni 7 unasema cha kawaida, mwana Simba?
Hapana, unajua kikosi kinaweza ikawa cha hela nyingi, lakini ikawa na wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo ni kawaida, lakini kikosi cha Simba ni cha kawaida, ila kocha anayekipromote kile kikosi ndio anasababisha performance ya wachezaji ionekane kama ni kikosi cha hatari, lakini kikosi cha Simba ni cha kawaida sana. Kwa kikipata wachezaji kama, kwa sababu unajua nazungumza hivyo, kuna game ambayo inaweza ikawa ngumu ukiangalia kabisa, mfano tukisema namba 10, namba 10 pale ambayo tunaondoka naye moja kwa moja ni Jean Charles Charles Ahoua. Lakini nyuma yake yupo na nyuma yake yupo Awesu Awesu, kwamba akianza Ahoua nyuma yake yupo Awesu Awesu, lakini kuna zile game ambazo zitakuwa ni ngumu zaidi ya hizi ambazo tunazicheza, ambayo itamhitaji akitoka Jean Charles Ahoua aingie zaidi ya yule, au akitoka huyu mwingine aingie Jean Charles Ahoua, sio aingie Awesu Awesu. Awesu Awesu ni mzuri, lakini bado kuna game ambazo zitakuja ambazo ni Ngumu.
Kwa mantiki hiyo kikosi cha Simba bado.
Bado, kwani sishawahi kusikia tumesema tumemaliza? Bado sisi matokeo tunayopata bado tunasema bado tunatengeneza kikosi. Kwa hiyo kikosi bado kinatengenezwa.
Kikosi bado kinatengenezwa.
Yani bado kinatengenezwa. Kwa ukimsikiliza Fadlu mwenyewe maelekezo yake anakwambia nikipata wachezaji hawa ambao wewe mwenyewe baadhi ushawasikia, nikiwapata hawa nadhani hapo nitakuwa sina kinyongo tena na nyinyi. Kwa hiyo na bosi kashalipokea, zimebaki siku chache tu kikaribia dirisha dogo, maombi yake yafikishwe mezani, kazi ishe. Kwa mnyama atakwenda kuwa kivutio kikubwa barani Afrika kwa sababu tusha slogan yetu wana Simba tusema robo finali sisi tusha, yani kwetu sasa sio ya kutafuta. Break ya kwanza ya Simba Sports Club ni nusu finali. Tukishafika nusu finali ndio pale tunavuta pumzi, tunaangalia tunadumbukiaje finali. Mungu akijalia tunarudi na kombe la kimataifa hapa Tanzania, tunaondoka nalo Ikulu pale kumkabidhi Mama Samia.
Tukiwa tunamalizia kuelekea katika mchezo wa Bravos. Bravos anakufa ngapi kwa Mkapa?
Pale zipo za kutosha. Kiufupi Bravo popote aje tu akijua kwamba anakuja kukabiliana na mnyama mkubwa, lakini anakula za kutosha. Nakwambiaje? Baada ya game baada ya mechi ya Simba na Bravo, tukutane pale. Simba kama hajamnyosha zaidi ya goli 4, tukutane pale, ni dai shilingi 10,000 nakupa hiyo, sio ya kuuliza. Itunze hii, kama nikikwepa kwepa utaniambia. Bravo asipokufa goli 4 kwa Mkapa, nitafute pale na nitakupa 10,000 ya soda.
Mimi naona kameramani wangu ataitunza hii.
Kameramani nakwambia je, hii itunze na ifike. Bravo asipokufa goli 4, dada yangu nifuate, nitakupa note shilingi 10,000 ukanywe soda.
Bravos
Anakufa zaidi ya goli 4 kwenda juu.
4 kwenda juu kwa kikosi cha Simba.
4 kwenda juu. Kwanza sasa hivi tunahitaji tufahamu kwamba tunahitaji tuwafahamishe kwamba huku shirikisho sisi tumekuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba tumekuja kwa bahati mbaya ni kuwanyosha tu. Yaani kwenye kundi hili hatuhitaji tuondoke hata na pointi moja. Kila mechi tatu, kila mechi pointi tatu.
Ahadi hii umetuahidi sisi Watanzania, unawaahidi nini wewe?
Watanzania nawaahidi kwamba Simba Sports Club tarehe 27 mapema sana. Kwanza cha kwanza kata tiketi yako mapema, iweke kabisa sehemu husika. Siku ya Jumatano asubuhi nenda kachague kwanza kiongozi wako wa serikali za mitaa. Mchana mapema mida ya saa 8 tutakushamaliza. Lisogelee dimba la Benjamin Mkapa ukamwangalie mnyama jinsi anavyofanya maajabu yake.
Shukrani sana Boban.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Poa poa.